Imekuwaje?
Kikubwa ni kwamba sijapost kwa ubaya.
Eh.
Nilichofanya ni kuwakumbusha watani zangu kwamba huko mnapoenda mnaenda kwa mtu ambaye rekodi zake hizi, kwa maana anapokuwa nyumbani na imewawekea na mechi pale, aliwahi kufungwa goli 2-1 akapiga mtu goli 6 nyumbani. Aliwahi kufungwa away goli 3 akampiga mtu goli 5 nyumbani. Aliwahi kutoka 0-0 kwa maana kutofungana away, alipokuja nyumbani akampiga mtu 5 tena. Kwa hiyo maana ushindi wake ni kuanzia 3 5 6 3 5 6. Lakini na wao pia uwezo wa kucheza away hawana. Wanapokuwa away kumheshimu mpinzani na kuwaga ni shida kidogo. Wanajiachia sana, wanafunguka mno, na ndio maana huwa wanafungwa. Angalia mechi zote. Msimu ulioisha, unaona hii bahati tulioipata sisi ya kuingia nusu finali. Msimu ulioisha Simba itakiwa ingie nusu finali, kashinda hapa goli 3. Kenda away akaamini mechi imeisha, kenda tena akafunguka. Sasa shinda 3 nafunguka nini? Akapigwa kule 4 kama sikosei. Kwa hiyo nawakumbusha, alianzia kule akaja akapigwa kwa yes.
Ile alianzia away akapigwa 4 akaja akafungwa 3.
Kwa hiyo nawakumbusha kwamba wajiandae kwenda kucheza na timu ambayo ni hatari. Nani Juli? Okay. Umesikia bwana? Kwa hiyo umesikia? Kwa hiyo najaribu kuwaeleza hivyo kwamba ndugu zangu wawe makini, sisi tushapita. Kwa hiyo jukumu kubwa lipo kwao.
Sio kwamba nyinyi pia muwe makini.
Sisi umakini hatufundishwi. Sisi tuliwekeza nguvu kubwa kwenye mchezo huu, tukacheza dabi kikawaida, hatukutumia matumizi makubwa ya nguvu. Wao walitumia matumizi makubwa ya nguvu kwenye dabi. Walitakiwa juzi washinde goli nyingi, imeshindikana. Wachezaji wengi wamenoki. Wamepata kama fatiki. Mwisho wa siku wamepata goli moja. Sasa unaenda kwa Mwarabu na goli moja. Nimekueleza kuna mtu alishinda 2 ambaye ni Rivers. Alimpiga 2 wa Wydad, alipoenda kule Rivers kala 6. Wao wameshinda 1, kule watakula ngapi? Kwa hiyo sasa mimi siwezi kuwa mtabiri, na waachia wao. Sisi kwa sababu tushapita tupo. Na hata ikitokea wao wametolewa, waje watusapoti, watushangilie, kwa sababu ni timu ya Tanzania inawakilisha nchi.
Lakini we unavyozungumzia hivi posti yako unasema hujaiposti kwa ubaya. Watu wamechukulia tofauti. Umeweka rekodi hizi za Wydad.
Uelewa sasa.
Kwa hiyo wewe unaonaje kwa Simba kikosi chao?
Kikosi cha Simba kwa namna ambavyo kilivyo na kwa uchezaji ule, siwape nafasi aina yoyote ile kwenda kucheza nayo, kwa sababu wale watu wana wachezaji wao watano hawajawatumia. Key players utatoa utoi hawajatumia, wamewatumia wachezaji ambao walikuwa wanaingia kipindi cha pili. Sasa kule wanaenda kuwatumia wale, ndio maana nimekueleza wakitaka watoboe njia yao ni moja. Waitazame mechi ya Yanga na Rivers, namna tulivyocheza kwa discipline hali ya juu, namna tulivyogawa vipindi, kipindi cha kwanza tulivyo defense, kipindi cha pili tulivyoshambulia. Na wao wakitumia mbinu ile wanaweza wakatoboa. Kinyume na hapo, wakifanya vice versa wanaenda kupotea. Sisi tunakuja kucheza hapa, maanake tutaanza kushambulia dakika 45 za kipindi cha kwanza, alafu 45 za kipindi cha pili tuta defense. Kule tulianza ku defense, baadaye tukashambulia. Huku tunaanza kushambulia, baadaye tuna defense. Na wao kule wakienda waanze ku defense.
Khamsa TV, we are the best.